Hapana, tuambiane ukweli, tumenyamaziana for long. Tunaenda wakati wa shamra shamra, ni vizuri tuambiane ukweli. Watu wa Mombasa, mbaazi si tamu. Yes, I say someone had to say it. Mbaazi si tamu, tunajifanyanga. Ati mkikuja kutuonyesha twara mbaazi twaweka hamri. Hamri hatuli, hamri hatuli. Mahamri ni mandazi imewekwa iliki na iliki iko kwa chai. Kwa nini mnarudia rudia ingredients? Hiyo kitu haikuangi tamu. Ati unapasua mandazi unaweka maharagwe ndani. Tuko class 1. Si basi mtafute paper bag tunyonye. Hapana, mahamri si tamu na tuambiane mahamri ni mandazi na mbaazi si tamu. Tukuje tukipa Wakamba tunaongea juu ya chakula, maembe doesn't count. Mmetunyamazisha hapa msimu wa maembe. Maembe gani? Hata haitufikiangi. Ni rafiki wangapi tuko nao kama na wafikishangi maembe? Ni maembe jina. Tuambiane ukweli, nzoo Wakamba si tamu. Hata ipikwe aje si tamu. Watu wa Mombasa, kitu mnaweza baki nayo ni samaki wa kupaka. Hiyo ndio, na ni that is kama watu wa mlima hatutagundua vile tutaipaka na minji. Tukuja tukipanda. Watu wa mlima mko sawa. Hiyo njahe, ushaikula njahe imewekwa mandizi imeiva? Ushaikula hiyo inawekelewa watermelon juu, chapati inawekelewa minji, bado inawekelewa mukimo ya green na ingine sasa ya njahe. Ai, watu mnanimaliza nyinyi, mko sawa. Mimi nataka niongee nitoke. Nitoke. Tupande tukienda Embu. Chakula yenu ni gani? Chakula yenu ya kiasilia ni gani? Muziki mlikataa kutoa. Sasa chakula ni gani? Tuambiane ukweli, mimi nataka niongee nitoke. Hiyo niongee nitoke. Meru kuna chakula inaitwa ntente. Inaitwa ntente ama ntente? Hiyo ni mandizi imebonda. Kwa nini mnabonda manini? Mandizi? Kama mlikuwa mnataka kuwa watoto mseme, kwa nini mnabonda mandizi? Tuweka mandizi tukula, tunajua tunakula mandizi. Hapana, hatutakaa hivyo. Hawa watu wengine nao wa Mursik, tuambiane ukweli, Mursik si tamu. Tunakunuanga tu ndio msitulaani. Hiyo kitu si tamu. Ina taste kama doubts. It's haisi tamu. Weke makaa kwa maziwa ndio enda ikaivia kwa tumbo. Kisii nao mlikataa kukula kama watu normal. Unakula breakfast lakini iko na kila kitu, kimaboboli, ugali ya brown ya white, iko na chinsaga, iko na kila kitu. Mnakula ni kama ni festival simseme. Kama hamtaki kula lunch mseme, mnakula lunch asubuhi na bado lunch mtakula lunch. Kwani mnaenda vita, hii nguvu mnapeleka wapi? Ai, na watu wa Western, njugu lazima ikue sim sim mpaka mnapanda sim. Unapanda aje sim sim? Sim sim unanunua. Unapanda aje sim sim? Wanakula sim sim. Soya bean, unakula aje soya beans? Like unakula beans sasa. Kama mnaenda vita mseme, kama kuna vita inakuja mtuambie, tujipange. Ai.
Alivalishwa mpaka lakini zile alikuwa. Yaani alivalishwa.
07. No! Imeenda.
Mbona una shout ni nini mbaya mzee?
Nimeconfuse bili ya maji na stima. Sasa I'm shocked. Nimelipa maji 1000 na stima 150. No. No, imeenda tena ingine.
Ni nini mzee?
Nimeconfuse. Nimetumia mamangu 1000 na girlfriend yangu 10,000 badala ya vice versa.
Ai, si umpigie akurudishie.
Enyewe. Ai, girlfriend anasema ashanunua smokie za mwezi mzima. No. Kwa nini sikutumia M-Pesa app? M-Pesa app inakusevianga zile namba una transact frequently, inakusuggestia, na pia vile vile unaweza chukua namba direct kutoka kwa phone book. It's safe na ni kitu uko sure nayo. Sasa nitafanya nini?
Kumbe mzee unajua hii yote?
M-Pesa app hata unaweza book flight, unaweza book taxi na pia train. Sasa nitafanya, wait. Bado kwa hii M-Pesa app kuna KCB M-Pesa, naweza chukua loan hapo, at least ni sort madhe za chama. Imekubali.
Ah, yes, hadi nimejua. Juu tunaingia hivi December. Si naona tutake trip to Malindi ama tupitie Mombasa.
Ah, tunatupitie Wasini.
Najua tukienda huko lazima tutalearn kusurf. Nachikilia. Shh.
Eh, bas, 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 bas.
Kabla ubasi, si hata tufanye hivi, si basi tuingie kwa simu zetu, M-Pesa app pap, tuanze kutuma hiyo do, ndio tuanze kufanya booking. Juu sasa kama for example unacheki hapa basi, ukifanya booking ya basi unapata kuna flight, kuna basi, kuna taxi, kuna bookings kibao hapa tunaweza fanya Hata nitaenda Mombasa peke yangu.
NJUGUSH. Na vile unakuwa umechanganyikiwa uko shule kumbuka hizo vitu zote.
Eh, nitakumbuka hizo vitu zote, nitakumbuka kubook basi, nitabook hata travel insurance saa hii. Kwa M-Pesa app kuna mini apps na hizo ndio zinanisaidia. Kwa hizi mini apps zote kuna train, kuna flight, kuna taxi, book a bus na life insurance bado kwa M-Pesa app. Kitu haiko kwa M-Pesa app ni warembo tu na wako huko.
Guys, ama tulipe.
Hakuna. Naenda peke yangu Mombasa hii I come. Acha nifanye booking. Wairure ni wewe?
Ni mimi.
Hapa inaleta ngapi?
Kwani hujaangalia hapo?
Oh, na inasema tunaenda wapi?
Kwani hujui kusoma na si umeaccept?
Sikuwe namba namba. Karibu tuende na kagari nikampya. Nikawanga wananiita Gladys. Hey, madam na wewe nikamkali.
Tunasema nini wewe mzee?
Nilikuwa nasema si tuende offline. Unajua wewe ni mtu mjanja, unakaa unashanda.
Venye uko na gari poa hivi. Anyway, ni sawa tuende offline.
Eh, hata kuna mwingine nilimwambia hivyo akakubali. Kwanza sasa huyo alifurahia vile nimwendesha na hata akanitip. Alinipatia 10,000. Sasa unajua nasemanga hauwezi jua watu pia wa hawafanani. Kwa nini ameniingia hivyo?
Usiitishe usaidizi wewe.
Tusaidiani!
Ah, ah, sio hivyo. Nini kwa app ya Bolt waambie tumepata accident si.
Lakini nasi tulienda offline.
Ai, kwa nini sasa tulienda offline? Unajua kama tungekuwa online kwa kit, ungeweza kuingia kwa safety toolkit hiyo inakuwa na kala kashield ka green, uitishe emergency, ufinye SOS emergency, wajue kama Bolt wajue kama watatutumia polisi ama ni ambulance. Unajua wanakuwa 24/7 wanaangalia light vile tuna nini. Sasa tutafanya nini?
Si ndio uliniambia.
Ah, ndio hii help, matuko na help. Tusaidiki. Tupige nduru.
Ah, yes, hadi nimejua juu tunaingia hivi December. Si naona tuteka trip tu Malindi ama tupitie Mombasa.
Bas, na tupitie Wasini.
Najua tukienda huko lazima tutalearn kusurf. Nachikilia shh.
Eh, bas, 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 bas.
Kabla ubasi, si hata tufanye hivi, si basi tuingie kwa simu zetu, M-Pesa app pap, tuanze kutuma hiyo do, ndio tuanze kufanya booking. Juu sasa kama for example unacheki hapa basi, ukifanya booking ya basi unapata kuna flight, kuna basi, kuna taxi, kuna bookings kibao hapa tunaweza fanya Hata nitaenda Mombasa peke yangu.
NJUGUSH. Na vile unakuwa umechanganyikiwa uko shule kumbuka hizo vitu zote.
Eh, nitakumbuka hizo vitu zote, nitakumbuka kubook basi, nitabook hata travel insurance saa hii. Kwa M-Pesa app kuna mini apps na hizo ndio zinanisaidia. Kwa hizi mini apps zote kuna train, kuna flight, kuna taxi, book a bus na life insurance bado kwa M-Pesa app. Kitu haiko kwa M-Pesa app ni warembo tu na wako huko.
Guys, ama tulipe.
Hakuna. Naenda peke yangu Mombasa hii I come. Acha nifanye booking. Aya, wakavinye.
By then nilikuwa nakungojea nikwambie urine yenu inanuka.
Urine sasa unateta juu ya unateta juu ya urino, wewe unatumianga urino.
Urine inanuka, muoshe.
Unateta juu ya urino, ushaikanyaga urino. Muangalie babangu anaweza chapa baba yako. Baba yangu atadushi baba yako. Shida umadu, shida umadu.
Sasa
Fala dush. Eh, hata baba yangu alisema anatupeleka kwa urino. Hata huwezi hujai kanyaga urino na complain. Hebu nikuulize, kwa nini una complain juu ya mochari na uko alive?
Ai.
Ushaikanyaga kwa mochari ndio utete ati ziko sawa? Oh. Shida umadu, shida umadu. Sijui unaniambia nini. Class, some of you listen to the teacher, that's why you are passing. 98% come here, you. Now, followed by the second one. Can you pick it up for her? 89%. Pick it up for her, please. Yes, some of you unfortunately don't listen to the teacher. And I keep repeating this. Anyway, you came here alone, you live here alone. Come for you, 25%. Who is this? Doesn't. Teacher, number 6 was 3 marks. C.
Ntuku.
Mtukufu Rais, kikosi kinachopita mbele zako ni cha TTNT4 Australia Edition, wakiwa wameandamana na Risi Investment, wakiwa wamejibana na mabegi yao asija kapotea kwenye uwanja wa ndege. Mtukufu Rais, wana perform tarehe 6, 7 na 9. Mtukufu Rais, asante.